Vipi watu wangu wa nguvu, karibu tena Tubone Media, na leo tutazungumzia stori ya moto ya Rayvanny iliyofuatiliwa na Rolls Royce mpya kama bosi wa Bongo Flava, yani RR mpya nyingine tena bro. Hemu tuone Rayvanny amefanya nini kwenye ayo makubwa. Na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Rayvanny ameposti video inayowasha moto mitandaoni, gari jipya aina ya Rolls Royce Ghost, moja kati ya magari ya kifahari sana duniani, na caption yake chini ya hiyo gari ambayo ameposti leo ameandika "another one RR", yani akimaanisha another one Rolls Royce, yani kaongeza nyingine bro. Na kwa sasa watu wengi wanajiuliza Rayvanny kapata wapi hela zote hizi, lakini kufuatilia mwaka huu Rayvanny amekuwa active kimuziki, hits kibao, show za nje ya nchi na bado anaendelea na next level ya muziki yake. Yote haya yanaonyesha amechuma matunda ya kazi ngumu, lakini pia hii ni message kwa wasanii wenzake kuwa na malengo makubwa, kufanya kazi, investment nzuri. Rayvanny sio msanii tu sasa, ni mjasiriamali, bosi wa lebo na sasa tajiri anayeishi kama mastaa wa kimataifa. Rolls Royce sio gari ya kawaida, ina gharimu zaidi ya milioni 800 pesa taslim za Kitanzania, milioni 800 bro. Kwa ujue kabisa Rolls Royce sio gari ya kawaida, hii ni kama kusema I made it. Vipi, unadhani Rayvanny anawakilisha Bongo Flava vizuri kwenye level ya muziki? Tuambie hapo kwenye comment, na kama we bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe kwa update za mastaa wa lifestyle kali kama hizi hapa. Mimi ni Tubone Media, tunakupa kila kitu kilicho hot, so usisahau kusubscribe. Keep watching hadi wakati mwingine, bye bye.